Tunalifanya tunaliongea, tukaliongea ndani ya uwepo wako. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, na asante Bwana kwa sababu haya yote tunakwenda kuyafanya kwa utukufu wa jina.
Yes, Lord. Hallelujah.
Ninaomba na kushukuru. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Hallelujah.
Hebu mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana kwa kelele za shangwe na makofi.
Hallelujah. Oh, glory, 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 glory. Robo shekerabashanda.
Mshangilie Bwana kwa makofi mazito. Haleluya, haleluya, maana uwepo wake uko mahali hapa, nguvu zake ziko mahali hapa sasa.
Yes, Lord. Oh, glory, glory, glory.
Jehova yuko mahali hapa, anakwenda kusema na sisi, anaenda kusema na kila mmoja mmoja wetu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Jehova, tunakualika sasa ukasema na sisi.
Amen.
Tunafungua mioyo yetu, tunafungua masikio yetu Bwana, tuko tayari mbele zako, ukaseme na sisi, ukaseme na kila mmoja mmoja wetu, sema na kila nafsi iliyoko mahali hapa, ukaihudumia sawa sawa Bwana na uhitaji wa kila nafsi iliyoko mahali hapa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Asante Bwana kwa sababu watujua vyema, na unakwenda kubadilisha maisha yetu jioni ya leo. Unaenda kubadilisha historia ya maisha yetu ya utumishi, unaenda kubadilisha historia ya maisha yetu Bwana jioni ya leo, kwa sababu Bwana kipo kitu ambacho umekiandaa kwa ajili yetu jioni ya leo. Nasi tunajiweka tayari, tunajiweka wakfu tayari Bwana kusikia na kula na kunywa kutoka kwako. Sema na sisi, sema na kila mmoja mmoja wetu katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah. Oh, glory. Oh, hallelujah. Mungu atubariki sana. Hallelujah. Hallelujah. Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza. Saa nzuri tena, watoto wako twakaa sasa miguuni pako, ili Bwana ukapate kusema nasi. Tunapojitiisha chini ya mamlaka yako iliyo hodari, tunauliza uweza wako ukapate kuwa pamoja nasi, moyo wa usikivu na masikio ya usikivu, ili Bwana ukapate kutusikizisha. Twajiweka wakfu chini ya uweza wako, chini ya nguvu zako na mamlaka yako. Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni mwalimu wetu, ukaseme nasi. Nasi tuko tayari kupokea. Katika jina la Yesu Kristo natiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya uweza wako na chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ili Bwana yale utakaokuwa umeyamimina ndani ya mioyo yetu yakafae katika maisha yetu tutakapoenda kuyatendea kazi, na Baba tukafanyike kuwa bora mbele zako, na pia Baba ukajichukulia utukufu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Siku nyingine tena nzuri ambaye Bwana ametupa, ikiwa ni Ijumaa, siku ya mafundisho. Tunakwenda kujifunza na tuko katika somo letu la uhakika wa wokovu, somo ambalo linatupa kupata ufahamu juu ya wokovu tulioupokea. Watu wengi kupeperushwa na upepo wa hapa na pale, kwa sababu wengi wamekuwa, pamoja na kwamba wana miaka mingi kwenye wokovu, lakini bado wamekuwa hawajui maana ya wokovu ni nini. Kwa hiyo chochote wanachokisikia basi kwao kinakuwa ni halali. Lakini tunapojifunza somo hili ni kwamba tunajengwa katika ule msingi wake Yesu Kristo, ili hata kesho na kesho kutwa utakapokutana na vitu ambavyo sio stahili kwako kwa maana ya wokovu, basi Roho wa Mungu atakusaidia kupitia haya ambayo utakaokuwa umejifunza na mengine ambayo atakuwa amekuwekea, utaweza kujiokoa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uharibifu. Nakumbuka tulikuwa baada ya kutoka kwenye utangulizi, tukawa tuko katika yale yanayotupasha kufanya tunapokuwa tumeokoka. Na katika hayo tuliona kuna hatua ambazo nilisema tutakwenda nazo, na tuliangalia hatua ya kwanza ikiwa ni mtu anapokuwa ameokoka anapaswa kuonyesha furaha ya kile alichokipokea, kwa maana furaha aliyoipokea toka kwa Kristo Yesu aionyeshe wazi wazi, kwa sababu tunapozungumza wokovu tunamaanisha ni kwamba umeondolewa kwenye huzuni, umeondolewa kwenye shida, kwenye uharibifu, na umeingizwa kwenye furaha ya milele. Furaha ambayo katika furaha hiyo utakapokuwa unafurahi na Bwana, na ndipo utakapokuwa katika safari yako ukielekea katika furaha ile ya milele kule mbinguni.
Kwa hiyo tuliangalia hicho kipengele, tukaona kwamba twapashwa tuonyeshe furaha, na tukaona kwamba furaha hiyo ya waziwazi tunaionyesha kwa njia ya kushuhudia pia, kwamba una maana ya kushuhudia ni kwamba tunapokwenda kushuhudia ni kwamba tunajaribu kuwaonyesha na watu wengine kwamba furaha gani nilionayo ndani ya Kristo Yesu. Na hicho pia tunakiona kwamba zamani watu tulikuwa tunashuhudia, uinjilisti ulikuwa unafanyika yani wa hapa na pale, lakini sasa hivi umekuwa ni nadra sana, kwa sababu watu wamekuwa hawaonyeshi ile furaha waliopokea, kwa maana kwamba inawezekana hawajaipata ile furaha ya kweli ndani ya Kristo, na ndio maana ndani ya wokovu watu bado wanahangaika. Kimbia kimbia imekuwa ni nyingi sana sasa hivi kuliko zamani. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe tunagundua kwamba watu wengi wanakuwa hawajapokea ile furaha ya Kristo. Ndio maana wanashindwa hata kwenda kuionyesha ama kuigawa kwa watu wengine. Tunapaswa kuwaelezea watu habari za Kristo Yesu, marafiki zetu, watu walio karibu nasi. Tunawaeleza habari za Kristo Yesu, tunawaeleza kile ambacho Mungu amekufanyia. Lakini kuna watu wanakuwa wameokoka, lakini hata marafiki zao wa karibu nayo pia hawajui kama ameokoka. Maanake ni kwamba ameshindwa kuwashirikisha ile furaha ambayo alionayo ama aliyoipokea. Lakini ni wajibu wetu kufanya hivyo. Kwa hiyo hilo ndo la kwanza ambalo tuliliona, na la pili tukaona tuwe wasomaji wa Biblia. Na hapo ndipo mahali tulipaachia. Nilieleza kwa kirefu sana na ndio nikamalizia hapo kwamba watu wengi tuliookoka hatujali Biblia, hatusomi Biblia na hatushughuliki nayo. Wachana hata kusoma, hatushughuliki nayo. Na nikasema pia kwamba kuna wengine wamekaa hata Biblia hawana, wako kwenye wokovu miaka na miaka, lakini hata Biblia pia hawana. Lakini ukimuuliza atakwambia hana hela ya kununua. Na nikatoa mfano nikasema sijaona mtu ametembea uchi akisema jamani, sina, msiniangalie mimi sina nguo, mwenye kutaka nisaidie. Kila mmoja ana bidii ya kununua nguo, na kila mmoja ana bidii ya kununua chakula, na kila mmoja ana bidii ya kufanya yale yanayohusu mwili wake. Kwa nini? Kwa sababu anaujali mwili wake. Na tukaona kwamba mtu unapokuwa umeokoka, basi neno la Mungu ndio chakula cha roho. Na kama jinsi unavyosumbuka kwa ajili ya kutafuta chakula cha mwilini, kwa sababu unataka kuutunza mwili wako na kuujenga na ili uwe na afya bora, hali kadhalika katika maisha yetu ya rohoni ni hivyo hivyo. Na maisha yetu ya rohoni hayajengeki kwa njia nyingine yote isipokuwa kwa neno la Mungu, ambapo ni kitu cha kichekesho na cha kushangaza kwa mtu aliyeokoka. Hata basi hata alipookoka tu pia hakuweza kuwaza kwamba anatakiwa kuwa na Biblia. Huo ndio usanii ninaouita, ambayo sio wokovu. Sasa hivi watu wamekuwa ni wasanii kwenye wokovu, lakini sio wokovu. Hawajaokoka. Na kama mtu hajafika katika hatua hiyo, ni ngumu kuingia kwenye hatua ya uongofu, kwa sababu hiyo ni hatua nyingine tena ambayo tutaenda tutafika na huko pia. Utamjuaje Kristo? Na nikatoa mfano kwamba wewe huwezi kuwa una nyumbani kwako, lakini kazi yako ni kwenda kuokota chakula kwenye mapipa, majalala, kwa majirani. Wewe kazi yako ni kwenda. Neno la Mungu unalipata unapokuwa umetoka, umeenda kwenye redio umesikiliza, ama umeenda kanisani umesikiliza, ama umeenda sio kwa kina nani umesikiliza. Lakini wewe mwenyewe nyumbani kwako hauna hata kusema tu kwamba utasoma, kwa sababu kama hauna, ina maana kwamba hausomi Biblia, na hata Roho Mtakatifu hawezi kukukumbusha chochote kuhusiana na neno, kwa sababu ashakuona kwamba wewe bwana hauna shughuli na sisi, hauna shughuli na mimi, kwa hiyo sasa wacha nikuache kama ulivyo. Na utakuta mtu huyo huyo ndio anayefunga na kuomba, anataka nguvu za Mungu, anataka Yesu amtembelee, anataka aone, muone Mungu. Vitu viwili tofauti na jinsi Mungu anavyotenda, kwa sababu unampata wapi Mungu kwanza? Kwenye neno lake. Nikasema kwamba mpatane na Mungu katika hadhara, kwa maana kwenye neno lake, ili uweze ajifunue kwako kupitia neno, ndio ataweza kujifunua kupitia wazi wazi. Watu wengi wamekutana na mashetani wakifikiri ni Mungu, wamekutana na Yesu, wanatokewa na mashetani wakifikiri kwamba wametokewa na Roho Mtakatifu, wakati wanapojiingiza kuingia katika ulimwengu wa roho, wakati wao kwenye neno hawajapatana na Mungu. Yaani kwa maana hawajajenga urafiki na Yesu Kristo kwa njia ya neno lake. Sasa urafiki wa undani huanzia katika urafiki wa nje kwanza. Hakuna mtu ambaye unakuwa rafiki naye mpaka mkaingia ndani na kuanza kupeana siri zenu kama hakuna mahali mlianzia. Kuna mahali mlianzia mkawa marafiki wa kawaida tu, kawaida tu kuzungumza, mnasalimiana kawaida, mkaenda mkaenda mkaenda. Jinsi mnavyoendelea kwenda na kujengeana uaminifu kati ya wewe na mwenzako, ndivyo ambavyo kila mmoja anaanza kwenda akifunguka kwa mwenzie, anafunguka kwa mwenzie, na baadaye unakuja unajikuta kwamba Waanza kuwa wazi kwake, hata na vitu vingine siri zako unaanza kumpa, na yeye pia anaanza kujikuta, mimi nasikia kama nakuamini. Kwa hiyo anaanza na yeye kuachilia siri zako. Sasa watu wanajiingiza kwenda kufunga. Mimi sijasema tusifunge, nafundisha habari ya uhakika wa wokovu. Watu wanaenda kuingia kufunga siku 40, wanafundishwa ufunga siku 40 utamuona Yesu. Badala ya kukutana na Yesu katika ulimwengu huo wa roho wa siku zake 40, anakutana na shetani. Na ndio watu wanatokana na mafunuo ya ajabu ajabu huko. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye unafanya, hata Mungu mwenyewe huwezi kufanya urafiki naye kwa sura hiyo ambayo watu wanataka kuifanya. Kwa hiyo tunajifunza katika hata maisha ya kawaida kwamba rafiki ni kwamba mnaanza kutembea pamoja mkijuana, na mnafika mahali pa kuaminiana, na mnafika mahali pa kuanza kuwa wazi kwake na yeye kuwa wazi kwako, na ndipo pale utaanza kumuona akijifunua kwako, kwa sababu tayari anakuwa mmeshibana sasa na mmeaminiana. Kwa hiyo tukasema kwamba kusoma Biblia ni muhimu, na sio kusoma Biblia ni muhimu. Kila mtu aliyeokoka awe na Biblia. Tusifanyage mzaha na Yesu. Ndio kile ninachosema, ulitoka nyumbani haujaja hapa bila viatu, umevaa raba zako vizuri na soksi ndani na saa juu, hujasahau hata saa, ili uangalie saa tunamaliza ibada saa ngapi. Lakini Biblia ambayo unatakiwa ukae nayo ndani ya ibada umeiacha. Kwa hiyo tuna mifano hai. Sasa huo wokovu, mimi sijasema hujaokoka, mimi nakufundisha kuwa na uhakika katika wokovu ulionao. Na uhakika wa wokovu ambao ulionao utaupata kupitia neno. Na kama hauwezi jenga urafiki na neno la Kristo Yesu, I say, una safari ndefu bado mpaka ukakutane naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sikiliza niwaambie, kwenye kile kitabu cha Mungu anapatikana wapi? Kama umeshasoma ukafika huko sijui, lakini kama hujafika hapo nikuambie, kuna mahali niliandika nikasema kwamba neno ni uhai, yani neno la Kristo ni uhai kwa sababu ni Kristo mwenyewe. Na neno linatutambua, linatufahamu, lina masikio, lina macho, linatuona. Kwa hiyo linakuona kama jinsi unavyomuona rafiki yako, unavyoweza kufanya nao urafiki ukaona kwamba hakupendi, ukaona kama vile hakujali, na yeye linaona pia. Na jinsi unavyoendelea kusogea karibu ya lile neno, lenyewe linakuona na linajua kwamba unamsogelea, kwa sababu lina hisia, kwa sababu ile ni nafsi iliyo hai, maana ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa linapoona kwamba unajenga urafiki nalo, nalo lenyewe pia linaanza kujenga urafiki na wewe. Kwa hiyo unapozidi kulizoea neno, nalo linakuzoea. Kwa hiyo linafika mahali hata unakuwa hupati tabu. Unaweza ukakaa tu hivi ukaanza kushangaa kuna andiko linasema ndani yako. Pale ni ule urafiki ambaye tayari umeanza kujenga nao. Unaona tu kwamba kuna andiko linakuja, andiko sasa unaweza kuwa hata hujui liko kwenye mstari gani, hujui hata liko kwenye kitabu gani. Sasa hiyo ndio inakupeleka kwamba Bwana unataka kusema nini na mimi kupitia mstari huu? Kwa nini? Kwa sababu neno limesha kufahamu. Amina. Ndio maana linakutembelea katika ulimwengu wa roho, linakutembelea katika ufahamu wako, linakutembelea katika nafsi yako. Haleluya. Sasa fanya urafiki. Umesikia nani? Hebu tengeneza mazingira yako vizuri ya Biblia. Haleluya. Siku nyingine usije bila Biblia bwana. Amina. Yes. Yaani ikae ndani ya ufahamu wako kwamba naenda kanisani lazima niwe na Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuji kutazama paa, hatuji kutazama feni, hauji kunitazama mimi, tunakuja kujifunza. Na lazima uwe na Biblia. Haleluya. Hiyo ni kitu ambacho very strict kanisa, naombeni tuwe na Biblia. Haleluya. Tuwe na nini? Na Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikawa nilisema sana kuhusu hilo sana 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 kuhusiana na kusoma neno la Mungu, kwamba kulisoma neno la Mungu ni hatua ambayo inakuweka wewe katika ukaribu wa jinsi ya pekee na Mungu. Haleluya. Nikasema sijui kama nilizungumzia hii, kama nilizungumzia basi niliachia katikati ama sikuianza kabisa, kuzungumza na Mungu kwa njia ya maombi. Nafikiri hiyo sikuisema. Niliachia hapo maana nilisema sana hapo kwenye kusoma Biblia. Sasa ya tatu, hiyo ya kusoma Biblia ilikuwa ya pili. Maana ya kwanza ilikuwa kuonyesha furaha, ya pili kusoma Biblia, ya tatu ni kuzungumza na Mungu kwa njia ya maombi. Yaani katika hatua za awali za mtu ambaye aliyeokoka, anapashwa afundishwe namna ya kujenga msingi wa maisha yake kwenye maombi. Sasa hivi watu wanaokoka alafu wanafundishwa kujenga msingi wa wokovu wao kwenye maombezi, kitu ambacho ni tofauti na sicho ambacho kilicho ama sivyo inavyotakiwa.
Na ndio maana tuna watu ambao waliookoka ambao ni tegemezi. Hawawezi, yani tuna viwete, tuna vilema, tuna watu ambao ni viguru. Yani wako wanatembea wana mguu mmoja unachechemea, wengine wanatembea na makalio. Kwa maana yake ni nini? Hawana uwezo wa kusimama. Na hiyo ni kwa sababu ya msingi mbovu waliojengewa nao. Kwa hiyo mtu ameokoka, yeye anajua kabisa mimi naenda kanisani nikaombewe. Na anapokuja kanisani akakuta kwamba watu baada ya ibada hamuitwi mbele kuja kuombewa, ataka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hamtamuona tena. Haji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haji. Kwa sababu kile ambacho alikitegemea hakipo. Haleluya. Mafundisho hawataki, hawafundishwi na wala hawataki kabisa kuzungumza na Mungu. Ila wamefundishwa namna gani ya kumkabili shetani. Ukiingia kwenye maombi ya vita, watabomoa na ukuta, wakipigana ngumi, wanampiga shetani. Lakini tuna maombi ambayo ni mazungumzo kati yako wewe na Mungu. Kabla haujaenda kumtafuta shetani amelala kichochoro gani, unaye Yesu ambaye uliyempokea aliye karibu yako. Tafuta kwanza kutengeneza mahusiano na mazingira mazuri ya mazungumzo na yeye. Wewe una watu umekaa, ama una mtu umekaa naye, kwa mfano ndani ya nyumba mmekaa mko watu wawili, alafu hamzungumzi, huzungumzi na huyu ambaye ulioko naye ndani ya nyumba. Unatoka unaenda kuzungumza na mtu aliye nyumba ya tatu, ya nne, ya tano, unaenda kumtafuta ndio ukazungumze naye. Inakuja hiyo? Ehe, kwanza unazungumza na yule wa nyumbani kwanza. Lazima kuwe kuna mazoea ya nyinyi kuzungumza. Amina. Na nyumba yoyote, iwe ni mume na mke, ni wazazi na watoto, ni ndugu, ambayo ina shida, utakutana na vitu vya namna hiyo. Watu hawaongei, wamekaa kibubububu. Kila mtu anakuwa na huku, anaenda hivi, anaenda hivi, yani hakuna anayejali mwenzie. Lakini nyumba yoyote ambayo inajengwa katika msingi wa mawasiliano ni nyumba yenye furaha. Hiyo nyumba inakuwa ni ya furaha. Na wokovu wa leo umekosa furaha ndani yake. Watu hawana furaha ndani ya wokovu kwa sababu hakuna mawasiliano na yule ambaye angewapa furaha. Biblia inasema katika Wafilipi kwamba furahini, tena nasema furahini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile furaha utaipata kwa kutokana na yeye yule ambaye aliyebeba furaha ile, ambaye ni Kristo Yesu. Ndio alituletea furaha wakati wa kutuokoa. Alipopanda pale msalabani, akafa pale, akalizaa kanisa. Alikuwa analiondoa kanisa kwenye dhiki, masononeko, adha, shida na taabu, na kuliingiza kanisa ama kuwaingiza watu wake ambaye wameteseka miaka yote hiyo kwenye mji wa furaha. Na ndiyo maana kabla yeye hajafa pale msalabani, watu waliokuwa wamekufa wenye haki hawakuiona hata furaha pia walipokuwa wamekufa. Lakini baada ya Kristo Yesu kutuletea ile furaha, ndio wale wakaweza kutolewa kule wakafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wakapelekwa paradiso. Haleluya. Kwa maana hiyo ni kwamba maombi ni mawasiliano ama ni kuzungumza na Mungu. Yaani lazima mtu aliyeokoka ajenge mazingira ya mazungumzo na Bwana. Na hapo ndio panaleta udhihirisho wa urafiki wenu. Haleluya. Udhihirisho wa nini? Wa urafiki wetu. Kwa sababu Kristo Yesu alisema, siwaiti tena nini watumwa, kwa sababu nyinyi sasa mmekuwa ni marafiki zangu. Amina. Nyinyi ni marafiki zangu, kwa hiyo nyinyi sio watumwa tena. Na rafiki ni mtu ambaye una uhuru naye wa kuzungumza naye wakati wowote. Kwa maana kwamba, kwa nini alisema sasa sisi ni marafiki zake? Kwa sababu udhihirisho wa urafiki pia ulionyeshwa kupitia lile pazia la hekalu lilivyopasuka. Kwamba Kristo Yesu alipokata roho, ndipo ule ushirika wa ukaribu katika ule urafiki ambao alituletea ama kati yetu, yani alioujenga kati yetu sisi na yeye, ulidhihirika pale, kwa sababu ile nafasi ambaye ama ile mpaka ambao ulikuwa umewekwa kati ya mwanadamu na Mungu Ambayo mwanadamu alikuwa hawezi kumfikia, mpaka ndio kwenye Agano la Kale Mungu akatengeneza mazingira ya kuwa na patakatifu pa patakatifu na mahali patakatifu, alafu na kwenye hema hivyo na kwenye mabehewa na kadhalika, kwamba watu walikuwa wanakaa kwa jinsi patakatifu pa patakatifu ndio anaingia kuhani mkuu. Haya, wanaume nao Waisraeli wanakaa peke yao, na behewa la wanawake pia wanakaa peke yao. Kuna behewa pia la wale ambao ni wa mataifa, yani kwa maana kwamba sio wa taifa hilo kwamba walikuwa wanatengwa. Lakini sasa pazia lile la hekalu lilipasuka ili kuleta udhihirisho kwamba sasa mwanadamu awaye yoyote ana uhuru na ameruhusiwa kujenga urafiki wake na Kristo Yesu. Na urafiki huo ameruhusu unajengwa kwa njia ya wokovu, kwa njia ya mazungumzo, kwamba unaweza ukaingia patakatifu pa patakatifu. Sio kuhani mkuu peke yake ndio anaingia patakatifu pa patakatifu sasa hivi, kwamba hakuna mtu aliyekuwa anaruhusiwa wakati huo kuingia patakatifu pa patakatifu. Maana ndio pale tunapaita palikuwa ndio madhabahuni, mahali ambapo sanduku la agano lilikuwa linakaa, mahali ambapo ndio Mungu alikuwa anakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu amefanya wewe ndio nyumba yake sasa. Wewe ndio nini? Ndio hekalu. Na kwa sababu wewe ndio hekalu lake, anakaa ndani yako. Na kwa sababu anakaa ndani yako, alafu sasa hamzungumzi, si unaona kuna shida hapo? Aha, ndio maana nikatoa ule mfano wa watu kukaa nyumba moja alafu hawazungumzi. Sasa yeye amenifanya mimi ndio nyumba yake, kwa hiyo anakaa ndani yangu, na anapokaa ndani yangu anategemea tuwe na ushirika ulio mwema na tuwe na mazungumzo ya mara kwa mara. Na njia pekee ya kuzungumza na Bwana ni aidha kwa njia ya maombi ama kwa njia ya ibada ama kwa njia ya kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kuzungumza na Mungu kwa maombi ni mawasiliano. Ni mawasiliano. Kwa maana mtu unapoomba ama unapoingia kwenye maombi, unaruhusu mbingu zifunguke kwa ajili yako. Amina. Mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Hiyo ni nafasi ya pekee ambayo sisi kanisa tumepewa. Immediately mtu uliyeokoka hauhitaji kwamba ukafunge na kuomba ndio mbingu ifunguke kwa ajili yako. Hapana. Inahitaji wewe kutambua hichi ninachokufundisha sasa. Na ukitambua sasa, hata ukiokoka siku hiyo hiyo anaweza akaja. Kunategemea kwamba ulipomchukua ukamweka ndani ya moyo wako, ni mazingira gani uliyomtengenezea katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule ukaribu wa mazungumzo yenu kila siku mnaokuwa nao ndio unaomsogeza karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika Agano la Kale, katika wale watu wa mwanzo alikuwepo Enoki. Enoki, unajua yule akufa alichukuliwa tu akaenda. Kwa nini? Alitengeneza ushirika mzuri na Mungu wake, na kila mara walikuwa kwenye mazungumzo. Mungu alikuwa anazungumza naye kila mara, anakuja wanazungumza, wanatembea, wanazungumza. Urafiki ukazidi, Mungu akasema sasa wewe Bwana twende kwangu moja kwa moja. Na ndivyo Enoko alivyoenda. Wakaenda wakizungumza na Mungu, wakaenda wakizungumza na Mungu, wakienda wakizungumza na Mungu mpaka ndio akaenda. Haleluya. Na sisi tunapotaka maisha yetu ya wokovu yahame katika wokovu wa mwilini, ili tuingie katika wokovu wa rohoni, tuende na Mungu, tukakae na Mungu katika ulimwengu wa rohoni, twapashwa kuwa watu wa kuwa na mazungumzo na yeye mara kwa mara, maana mbingu ndipo hufunguka kwa ajili yetu. Kwa hiyo unakuwa karibu naye mkiwa katika mazungumzo. Hebu tuende katika kitabu cha Luka sura ile ya 3 mstari wa 21. Luka sura ya 3 mstari wa 21, Biblia inasema, hizi ni habari za Yesu. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye nawe. Haleluya. Unaona kwamba Kristo Yesu alipokamilisha ama kutimiza ile haki yote katika ubatizo, Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa kiwiliwili cha hua, na sauti Baba akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sasa tunaona kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo ule ukaribu uliokuwepo kati ya Yesu na Baba yake, ambaye ndio ukaribu huo unaotakiwa kuwepo kati yetu sisi na Kristo Yesu katika roho. Ndio pale nikasema kwamba Enoko alienda na Mungu akiwa katika mwili, lakini sisi tunataka tuingie rohoni, tuondoke kwenye wokovu wa mwilini, tuondoke kwenye wokovu ambayo tuna macho makavu, bali tuingie kwenye wokovu ambao tutaweza kutembea na Kristo ama kuwa na yale mawasiliano na yeye katika roho. Na Roho Mtakatifu atakuwa wazi wazi kusema na wewe wakati wowote, sio mpaka uwe kwenye maombi tu. Wakati wowote anaweza akaja ukazungumza. Na ndivyo ilivyokuwa, kwamba ndivyo ilivyokuwa hata kwa Adamu, kwamba kabla hawajaasi ndivyo Mungu alikuwa akishuka kila alasiri ama wakati wa alasiri anakuja anakaa wanazungumza. Na Enoko Mungu alikuwa anashuka, wanakuja wanazungumza, wanatembea, ni marafiki wawili. Lakini tunaona jinsi ambavyo Adamu alivyoasi, urafiki ulikatika pale pale, kwamba kitendo cha yeye kutokwenda sawa na Mungu ndipo pale kukawa tayari kumeshaingia ama kumejengeka ukuta kati ya hao watu wawili, kati ya Mungu na Adamu. Lakini tukimwangalia Enoko, hakukuwa na ukuta wao wote, bali Enoko alienda akimpendeza Mungu, wakizungumza, kwa sababu ili Mungu, kama Mungu anakutembelea ama ili akutembelee, lazima uwe rafiki yake na uwe unampendeza katika yale unayoyafanya, unayoyaishi, unayoyanena, mwenendo wako, mitazamo yako na kila kitu. Ndio maana nikazungumza katika ujumla kwamba ili tuondoke katika wokovu wa mwilini, wokovu wa mwilini ambapo watu ni wale wale wameokoka, lakini kwa kukosa mafundisho wamekuwa ni watu wale wale ambao wana ukale ndani yao. Kitu tofauti tu kinachoonekana kwao ni kwa sababu wamehama kanisa. Kwa hiyo wamekuja kwenye kanisa la kiroho, na la pili ni kwa sababu anasema ameokoka. Lakini ukimwangalia mtu mwenyewe katika maisha yake ni yale yale ya zamani. Sasa huwezi kutegemea Mungu akakutembelea ama Yesu Kristo akakutembelea kuja kukaa na kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapashwa kujenga, hiyo inatutaka sisi kujenga ule ushirika wa ukaribu na yeye kupitia mazungumzo, kuwa na mazungumzo na yeye. Unajua ibada ni tofauti na maombi. Nilishasema hapa wakati fulani kwa sehemu ndogo, nikasema tutakuja kuikuta kule mbele tukijifunza sijui ni somo gani. Nafikiri ni ukombozi. Na hii niseme kwamba maombi ni tofauti na ibada, kwa sababu kwenye ibada muko kwenye mazungumzo. Kwenye maombi muko kwenye mazungumzo, lakini kwenye ibada muko kwenye mapenzi. Sijui kama mnanielewa hapo. Ibada ni kitu chengine tofauti na maombi ni kitu chengine tofauti. Katika maombi ndipo pale unaweza ukazungumza chochote unachotaka na yeye, japo pia kwenye ibada unaweza ukazungumza naye chochote unachotaka, lakini mkiwa katika hali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba urafiki wa ukaribu na Yesu Kristo utakuja tu pale mahali ambapo mimi nimetengeneza mazingira mazuri ya kuwa na mazungumzo na yeye kila wakati. Usijipangie, japo pia ni vizuri ukajipangia muda wa maombi, lakini hakikisha kwamba jitengenezee mazingira ya kwamba kila wakati unaweza ukawa unaomba. Unaweza ukawa unaomba ukiwa unapika, unaweza ukawa unaomba ukiwa unasafiri, unaweza ukawa unaomba ukiwa barabarani, unaweza ukaomba wakati wowote, kwa sababu ni rafiki wako wa karibu. Ni kama vile ambavyo unavyoweza ukawa hata kama uko barabarani unachukua tu simu, umemkumbuka mtu fulani, unapiga hey, mnaongea hata lisaa zima kwenye simu. Unaweka vocha, unajiunga 1000, mnaongea dakika 50, sijui dakika ngapi, 100, sijui kitu gani. Unaongea we mpaka zile dakika zinaisha, ukifikiri umeongea naye robo saa. Kwa nini? Kwa sababu ni rafiki yako. Kwa hiyo yale mnaozungumza yanawachukua ni muda mrefu, lakini kwa sababu ni mazungumzo ya watu wawili waliokaribiana, unaona kama mmezungumza robo saa, unasahau hata kama vocha uliweka na imeisha. Unashangaa simu imekata.
Ndivyo ambavyo inavyotakiwa kwetu sisi. Sasa unaweza ukapima hayo ukaona kwamba mtu aliyeokoka hawezi hata kuomba robo saa, hawezi. Kwanza anasema hata ajui aombee nini. Hiyo robo saa kwake ni issue, ama dakika 10 ni issue. Kwa nini? Anasema hajui. Kwa maana yake ni kwamba mtu huyu ana rafiki ambaye hajui azungumze naye nini. Sasa huo ni urafiki gani? Bwana Yesu asifiwe. Huo urafiki gani? Watu msiojuana ndio mkikaa pale unasema sasa huyu nimeachwa na huyu jamaa, sasa tunazungumza nini bwana, hata sielewi. Lakini mtu mnayejuana lazima kuna cha kuzungumza. Haleluya. Si mkikutanaga hapo mnajuana, hata kabla hujafika hapo mshaanza kupiga story, haujafika hata kwenye kukaa, mmeshaanza story. Kwa nini? Mnafahamiana, mnajuana, mna ule ukaribu, kwa hiyo mna lugha zenu na mna mastori yenu. Sasa ni kitu cha kushangaza wakati mtu aliyeokoka anasema ajui aombee nini, na kuna mambo chungu mbovu ya kuzungumza na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujenge ule ukaribu na yeye, ama ujenge ukaribu na Yesu kwa njia ya mazungumzo hayo, kwa maana ya maombi, ili basi aweze kuendelea kukufunulia siri. Utakapojenga urafiki huo, mnazungumza habari ya hizi, mazungumzo yale yataenda yataenda yataenda, utashangaa wakati unaendelea na yeye anakuletea chengine, unaendelea na kuletea chengine, unaendelea na kuletea chengine. Ndivyo ambavyo utakavyokuwa unaendelea sasa kuingia ndani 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 ndani, na atakavyoona kwamba umeendelea kufanya vizuri katika hayo aliyokuambia, ataendelea kuleta na mengine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mazungumzo kwa njia ya maombi na Bwana Yesu ni mazuri, maana yanajenga ama yanasimamisha urafiki kati ya mtu na Kristo Yesu. Haleluya. Anasema furaha yako kubwa baada ya kuokoka ni maombi. Na ndio maana nikasema kwamba kitu kinashangaza, mtu mwingine ameokoka alafu anasema hajui azungumze nini na Bwana Yesu. Kwa sababu furaha kubwa ni ile kwamba umempata rafiki ambaye amekuwa mzuri, amekuwa mwema kwako na umempenda sana. Kila saa utataka kuzungumza naye. Ni sawa sawa tu hata umesema umepata mchumba, nyewe vijana, umepata mchumba, kila saa unataka upige simu tu, nilikuwa nakutuma message, nilikuwa nakucheki tu. Ulikuwa unamcheki. Yesu huwezi kumcheki. Lakini si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nakucheki tu kama uko salama. Asubuhi ukiamka lazima utamtumia message ama umpigie simu. Umelalaje? Nilikuwa nataka kuona kwamba nijue umeamkaje. Mchana nataka nijue umeshindaje. Haya, mpaka jioni na hali kadhalika. Ndivyo ilivyo kwamba unazungumza naye hata kama hauna vitu vya kuombea, lakini unaenda tu mbele zake na unazungumza naye, kwa sababu lazima katika ule urafiki mlionao lazima una kitu cha kuzungumza naye na yeye ana kitu cha kuzungumza na wewe. Haleluya.